Karibu sana popote pale ambako unaungana nasi, na kubwa zaidi ni taarifa ambazo pia nimeweza kuzipata dakika chache zilizopita, na naamini wewe ni moja kati ya watu ambao unatamani kuweza kuzifahamu. Sasa hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari nikwambia shukrani sana na kongole, endelea kuwa nasi. Taarifa ni nyingi na bado utaendelea kuzifahamu. Najua unafahamu kuhusiana na idadi kubwa ama idadi ambayo imeshakwisha kutimia wachezaji 10 wa kigeni ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa ambao wamesajiliwa, licha ya uwepo wa taarifa kwamba huenda ikawepo na ongezeko la wachezaji wawili kufikia 12 na wataruhusiwa wachezaji 8 pekee kucheza kwenye mchezo mmoja, kwa maana endapo kama Simba ama Young Africans inacheza na timu nyingine na wachezaji wake wa kigeni wengi, hata wao wengi kiasi gani, lakini wataruhusiwa kucheza 8 kwenye mchezo mmoja. Sasa tuachane na hilo, turejee kwenye tetesi ambazo bado zipo licha ya idadi kubwa ama idadi ya wachezaji 10 wa kigeni ambao iko ndani ya klabu ya Simba. Sasa Simba wenyewe kwanza, taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kuhusiana na Chris Kope Mutshimba Mugalu kuhitajika na FAR Rabat ya Morocco ambako anaifundisha Sven Vandenbroeck, lakini pia anahitajika pale Berkane. Hii ni moja kati ya taarifa pia ambazo inawezekana ukawa hujazifahamu, lakini ukweli ni kwamba anahitajika na ofa iliyowekwa mezani ni bilioni 1 ambayo kwa kiasi kikubwa pia inatajwa huenda nayo ikakamilika. Sasa nimepata moja ya mazungumzo ya mkurugenzi wa klabu ya Al Hilal Benghazi ya kule Libya, ambaye pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na uhamisho kwa nyota mmoja ambaye amekuwa kwenye headlines za hapa nyumbani Tanzania. Ni mshambuliaji wa Nigeria Difre Efong ndiye ambaye amesalia kwenye timu kwa wachezaji wa kigeni kwa msimu ujao, wakati Outra na Konaut wataondoka kwa sababu hawajazoea hali ya hewa ya pale Libya, na kwa kiasi kikubwa pia wameomba kuweza kuondoka. Sasa kiungo wa kimataifa wa Mali Sadio Konaut yupo karibuni kukamilisha usajili na uhamisho wake kutoka Al Benghazi ya Libya kujiunga na mabingwa wa Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club. Hii ni taarifa ambayo nilishuhudia katika maeneo mbalimbali, lakini kwa udhibitisho zaidi tukapata mazungumzo ambayo aliyafanya moja kwa moja na chombo kimoja cha habari huko Libya, akieleza wazi kuhusiana na uhamisho wa mchezaji huyo ambaye anadaiwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye hapa nyumbani alihitajika awali kabisa na Young Africans, licha ya kwamba Young Africans tayari wameshakwisha kumpata Fiston Mayele na hivyo hawana uhitaji naye tena. Sasa kumekuwa na taarifa pia kuhusu Papi Ousmane Sakho. Huyu ni mchezaji mwingine ambaye anazungumzwa zaidi kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia kwa kiasi kikubwa vimekuwa kwenye mazungumzo makubwa. Tuanze na Sadio Konaut ambaye taarifa kutoka Libya zinasema Simba iko mbioni kuweza kumalizana na Sadio Konaut ambaye ni raia wa Mali. Klabu ya Benghazi ipo tayari kumuuza kwa dola 150 ambayo 150,000 ambayo ni milioni 350 za Kitanzania, ikiwa na kipengele cha mauzo ya baadaye. Benghazi itamnunua ama ilimnunua hapo awali kwa ada ya dola za Kimarekani 70,000 ambayo ni kama milioni 161 hivi za Kitanzania, ambako taarifa ndivyo ambavyo zinaendelea. Lakini mbele zaidi ni kwamba kuna uelekeo wa Simba pia kuweza kupata uwezekano wa kuweza kumsajili mchezaji ambaye naye pia aliingia kwenye headline. Klabu ya Simba pia imemalizana na nyota kutoka klabu ya Teungueth ya Senegal, Papi Ousmane Sakho mwenye miaka 24. Taratibu zote za usajili zimefikia pazuri na atajiunga na timu ya Morocco ama atajiunga na Simba huko Morocco, kwa maana kwenye kambi ambayo wameiweka ikiwa na siku karibuni 3 hivi kuelekea 4. Sasa kwa mwendelezo wa taarifa ni kwamba Papi Ousmane Sakho mwenye miaka 24 ambaye yuko mbioni kujiunga na Simba ndiye mchezaji bora wa ligi kuu huko Senegal iliyomalizika akiwa na Teungueth ambaye walinyakua ubingwa wa ligi kuu. Kiungo huyo pia mshambuliaji anatajwa kuwa mchezaji wa ndani mwenye kipaji kikubwa mno huko Senegal, na hata majina ambayo yamekuwa akiitwa pia yamesadifu kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Lakini pengine hujasikia kuhusiana na Yannick Bangala mwenye miaka 27 Mkongomani, ni mali ya Young Africans kwa hivi sasa. Taratibu zote za usajili zimekamilika, muda wowote ule atajiunga na miamba hao, na hivyo wataongeza idadi ya wakongomani wengine ambao tayari wapo ndani ya klabu hiyo. Lakini Simba ambao wachezaji wa kigeni ambao wapo paka hivi sasa ambao bado taarifa zao ukiachana Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye bado pia haijathibitishwa kama anaondoka, yuko Joash Onyango Chiang, Pascal Seji Wawa Sultan, Tadeo Lwanga Engineer, lakini Bernard Morrison BM3, Perfect Talenda Chikwende, Rally Bwalya, Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Peter Banda ambaye ni usajili mpya, pamoja na Duncan Nyoni ambaye amesajiliwa kwa siku ya hiyo jana akitokea Malawi. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wametangazwa kati ya wale watatu Ukiachana na yule wa hapa nyumbani. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni tayari washafika 10 na wanaotarajiwa kuweza kujiunga na Simba ni Sadio Konaté, lakini Osman Sako na Henok Inonga. Huyu ni beki wa kati ambaye inadaiwa tayari wameshamalizana na Simba na alikuwa hapa nyumbani, alipiga chanjo na inasubiriwa tu siku ya kuweza kumtangaza. Lakini kwa taarifa pia kwamba Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu huenda wakapewa ufunguo wa mlango wa kutokea kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezekano wa kamati ya usajili, lakini pia uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mugalu atapewa mlango wa kutokea kwa sababu ya kuhitajika na FAR Rabat, na Simba wako tayari kuweza kumuuza kwa ajili ya kuongeza nguvu mpya. Kumbuka ni mchezaji mwenye miaka 31 na Kagere miaka zaidi ya 34. Kwa hiyo utaona ni miongoni mwa wachezaji ambao hawana muda mwingi, no lasting, ambao hawezi kuendelea kuishi kwenye ligi kuu kwa muda mrefu zaidi. Lakini takwimu za mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi kwa maana ya Pepe Ousmane Sakho, ligi kuu kwa maana ya amenyakua kombe la ligi kuu katika msimu uliomalizika, lakini pia kwenye ligi kuu hiyo hiyo amefunga mabao yapatao 6, lakini katika klabu bingwa dhidi ya Zamalek alifunga bao 1, lakini amenyakua ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu katika msimu ambao umeweza kumalizika. Kwa hiyo takwimu hizo ndizo ambazo zimemweka sokoni na zinaendelea kumtangaza kwa ukubwa zaidi mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa bado jina lake linaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi katika maeneo tofauti tofauti kuhusiana na jinsi na namna ambavyo miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa wenyewe Simba kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram sasa hivi tu nimepita hapa, wameweka nusu jezi ikionyesha kuna mchezaji yuko tayari kuweza kutangazwa, na wenyewe wameandika mgeni mpya leo, mseme wenyewe tumshushe saa ngapi? Alafu akaandika nguvu moja. Ameshika ile logo ya Simba. Mkono huu huwezi kufahamu ni nani, ama kama kuna watu pia wanaweza kufahamu ni nani, wanaweza wakapita kwenye comment hapa. Ni muda huu tu ambao Simba wameweza kuweka hadharani, na huenda miongoni mwa hao ambao nimewataja hapa mmoja wao akatangazwa hivi punde kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram @SimbaSC Tanzania, kama walivyomtangaza Duncan Nyoni. Huyu ni mchezaji mwenye miaka 24 akitokea Mali. Sasa hii leo sijui atatangazwa nani, tusubiri kuweza kuona na itakuwaje. Ama wewe unasemaje huko uliko? Unaweza pia ukaniandikia maoni yako hapa, niambie unapatikana wapi na taarifa hii pia unaipokea ukiwa maeneo gani, na unafikiri ni mchezaji gani pale Simba kati ya kigeni ambao nimeweza kutajia aondoke ili kuweza kuacha gap la baadhi ya wachezaji wengine wanaotajwa kuweza kujiunga na miamba hawa soka, mabingwa mara 4 wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa mara 2 wa kombe la FA, lakini pia hawa wakiwa ni quarter finalist wa CAF Champions League ambako waliweza kutinga hatua hiyo wakiondolewa na Kaizer Chiefs ambao walitinga hatua ya finali na kushinda kulinyakua kombe hilo mbele ya Al Ahly ambao ni mabingwa mara 10 wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Kevin Nova, hakikisha kwamba una subscribe kwa bado hujafanya hivyo. Kwa tayari nikwambie shukrani.